Spotlight.
Tuko na Country pia leo kwenye hii hapa na tutapiga naye story nyingi. Ana Fresh Boys wako mjini sasa hivi. Huyu ni CEO, yani ukizungumza na Country unazungumza na brand, lakini pia CEO wa lebo yake mwenye Country. Hongera sana brother, fanya movement kubwa sana kwenye muziki bro.
Thank you so much, bro. Yeah man, nashukuru Mungu, alhamdulillah. Yeah, it is what it is. Tumeletwa duniani kwa ajili ya kuishi na kwenye kuishi pia kuna kusaidiana. Ndio maana hata mimi mwenyewe nimefika hapa leo kwa sababu ya kuishi na watu na kusaidiwa na watu vile vile. Yeah man, yeah man.
Kwako ulikuwa ni biashara ya muziki, lakini sasa hivi wewe unaifanya pia hiyo biashara kwa sababu watu walikuwa na invest kwako, sasa hivi wewe una invest. Nini ulikiona hasa kwa wale vijana ambao wakasema ngoja niweke pesa yangu hapa na itarudi, huu ni muziki unalipa?
Yeah, as we speaking mziki unalipa. So inategemea unaposema unalipa ni hata biashara ya shamba, wakulima, kilimo kinalipa, lakini si unajua lazima ufuate process, eh? Unapanda, unafanya mambo yako nini nini, una hivyo hivyo, unalima, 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 mwisho wa siku unavuna, au sio bwana? Kwa hiyo kwangu mimi na believe, ndio maana mpaka nimeamua kufanya biashara because mimi nipo ndani ya hii biashara, so naijua vizuri sana. Na I can tell you, Fresh Boys mpaka watoke mpaka leo hii, naona growth, naona kila kitu, na hata makampuni ambayo nafanya nao kazi ya distribution na kila kitu, I see like kuna potential kubwa sana kuja kupata hela, na hata wao vijana nawaombea waendelee kufanya hiki ambacho wanakifanya. Nadhani it's a good start. Isije tena ikatokea mambo ya OMG, mara sijui mambo ya makundi gani yamekufa, mara sijui nini, maswali mengi. No, umeelewa bwana, I believe watakuja kufika pale because I see the light is shining. Unaelewa bwana, na kuwa na label, kufungua label ni kwa sababu this was my dream, you know what I'm saying? Mimi nimekuwa ni mtu ambaye niko inspired na Lil Wayne. Unaelewa bwana, Lil Wayne alikuwa yupo chini ya record label, alikuwa Cash Money na akawa na label yake ndani ya Cash Money, akiwa na Young Money Cash Money ambao wasanii wake alikuwa anamiliki Drake, Nicki Minaj, Tyga. So me too was my dream, na nilikuwa naamini ipo siku nitakuja kufanya hiki kitu, kwa sababu pia nimeweza kukaa na wasanii wenzangu, kuwa support jinsi ambavyo nimekaa na wasanii wenzangu kipindi ambacho tuna maisha magumu. Kama tulikuwa tunaweza tukala chips kavu tu, basi maana yake inawezekana hata kwa hao wengine tukaendelea na hiyo misingi as long as tuna hiyo power of speech, umeelewa bwana? So I believe everything is possible.
Fresh Boys wanasema kifo tu ndo kitakachowatenganisha.
Obviously bro, because nadhani tunakaa kwenye misingi mizuri, wanapokosea tunarekebishana. Kuna namna ambavyo mimi najua kuwa set na kuishi nao na kuwapa hiyo hope na kuwafanya wawe comfortable kwamba marafiki wa kila siku.
Tele ni familia yako na anafanya vizuri kwenye Flex, amefanya kitu poa sana, lakini sio mtu ambaye ulimfikiria pia kumweka kwenye Fresh Boys. Nini kilitokea?
Terry ni mwanangu long time. Terry ni mtu ambaye ndio maana unaweza kuona kwenye serikali kuu ndo hadhi yake. Sometimes anakuambia sio eti kwa sababu yeye ni kama fresh kwenye game basi angeanza na Fresh Boys. No, Terry alikuwepo kwenye game ila tu alikosa nafasi na time. Kwa ni msanii ambaye tayari alikuwa na mangoma kibao. Kwa hiyo kuna watu hawakuwa wanamzingatia. Sasa sisi kama family kazi yetu ni kuhakikisha kwamba huyu hapa mnamuona unataka mumpe jicho la tatu, you understand? Kwa hiyo ndio kitu ambacho mimi nakifanya kwa wanangu wa karibu, ndio maana unaona kama Terry tumemchukua, tumemuongezea nguvu yake, baada hapo anakuja naendelea na mambo yake. Tuko na Msamiati, Msamiati ana nguvu kubwa, anakuja na kitu chake, tunazidi kupeana power, you understand? Because sisi tuna kijiji chetu bwana, tunataka tuondoke. Yeah man, we taking over. Yeah man.
Hatukuwaona OMG pamoja, lakini kupitia Flex ya serikali kuu mmewakutanisha pamoja. Watu wengi wangependa kuliona lile kundi likirudi, lakini kwa watu waone wakiwa na mwamko huo. Nyie mliweza vipi kuwakutanisha?
Tunakutana sana, sisi ni family. Sipendi kuongelea on behalf, lakini nadhani wako sawa. Kila mtu alikuwa anataka kufanya kazi zake na kila mtu yupo chini ya mtu fulani, you understand? Lakini kuhusu masuala ya ngoma, ngoma wanazo, mimi nachojua, na serikali kuu ina projects endelevu nyingine ambazo wapo tena OMG. Na OMG mimi nachojua wana record na wana ngoma nyingine ambayo mimi naijua ipo. Yaani mimi ukiniuliza nitakwambia wana ngoma mpya kabisa. Kisa sijui wanatoaje au sijui nani atakuwa ya kwake au vipi, I don't know. Yeah.
Sawa. Chochote ambacho ungependa Brother Jay Moe akifahamu kupitia hii interview yako, umefanya project moja kubwa sana inazungumzwa kila mahali, ni kipi?
Yeah. Actually namshukuru sana and he knows, namheshimu sana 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 sana, naheshimu muda wake kila siku. Haitoshi bado, na najua mimi kila siku lazima nimwambiage mzee nakushukuru sana. Bado pia ni mtu ambaye naendelea kujifunza ninapokuwa naye. Mimi hapa ninavyokuambia nikitoka naenda kwake, umeelewa bwana? Yeah, najifunza sana. Ameweza kunipa hit song, umeelewa bwana, eh? Amenipa hit song mbili kwa wakati mmoja, yani you understand, nikimaanisha ngoma yangu mwenyewe way back kwa kile ambacho amekifanya, lakini pia yeye mwenyewe kutoa kazi yake binafsi kuniamini mimi Kwa muda mrefu wamekaa zaidi ya miaka 5 hajaachia ngoma, na ukizingatia mimi ndo msanii wa kwanza kuwa featured tangu aanze muziki katika generation yangu ya vijana wadogo wote. Kwa hiyo tayari kwangu mimi imeniongezea heshima kubwa sana. Sasa hivi nikitembea hata mabrothers walikuwa wanaona bwana vijana wa kisasa wachani vizuri. Naonekana mimi nipo katika vijana wa kisasa wanaochana vizuri. Yeah, so ameniheshimisha. I love him so much and he knows, man. Yeah.
Big time. Ulikuwa na kijana wako mara nyingi tulikuwa tukiona naye unamweka kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hivi imekuwa tofauti kidogo. Kwa nini umeamua kumweka mbali na mitandao?
Because sasa anaenda kukua. Anaenda kukua, sasa hivi ana miaka 10. So ana miaka 10, nataka focus sana na yuko standard 4. Ana mitihani kama sasa hivi. Kwa hiyo nataka sana focus sana na mambo ya shule kwanza. Atakapomaliza atakutana na mitandao, yeye mwenyewe atakuwa ana decide, kwa sababu sasa hivi nisije nikampa wenge asije akawa star tena akaanza kuona hata baadaye shule nzito. Umeelewa bwana? Akaona mbona kama shortcut hii. So.
Spotlight.